Wa shule za msingi wenzangu, sisi tuko tayari kupokea maelekezo na vitabu ambavyo vimetolewa na wizara yetu ya TAMISEMI kwa ajili ya kutuongoza katika kuboresha elimu yetu ya msingi. Kwa niaba ya wakuu wa shule wenzangu, tuko tayari kupokea maelekezo hayo na tutatekeleza. Nashukuru kwa mwongozo huo, tuko tayari kupokea. Asante.
Kikao hiki tunatambua kwamba kikao hiki ni cha kwako na kikao cha kazi cha maelekezo, lakini sisi sote kwa pamoja tunatambua kwamba sekta ya elimu katika nchi yeyote duniani ni msingi mkuu wa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na wenzangu tupo tayari kupokea maelekezo ambayo umetuita kuyapokea leo ili tuweze kuwapeleka katika kundi la walaji wa kati na wa mwisho, na ambao zaidi watakaofaidika na hayo tutakayopokea leo ni jamii ya Wanalushoto na Watanzania kwa ujumla. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uzinduzi wa mwongozo huu wa uboreshaji wa elimu katika taifa letu, hususan katika halmashauri yetu ya Lushoto, kwangu imekuwa ni ufumbuzi mkubwa wa mwiba ambao ulikuwa ukisumbua sana katika halmashauri yetu. Kila wakati tulikuwa tukionekana tuko duni katika matokeo ya elimu, hasa elimu msingi. Kwa hiyo kupitia huu mwongozo na hivi vitabu ambavyo baada ya kufanyiwa utafiti na viongozi wetu wamevileta ili tuweze kuvisimamia, itakuwa ni chachu ya kuleta mwamko mkubwa na maendeleo na kuhakikisha ile azma alionayo Mheshimiwa Rais ya kuweza kuwa na kizazi kilicho bora. Tunaona juhudi zake anazozifanya za kuondoa malipo katika elimu, kwamba elimu bila malipo, anaendelea kuimarisha miundombinu, kwa kutakuwa na matokeo makubwa. Kwa Mungu atusaidie sana Mheshimiwa, tunapoendelea katika uzinduzi huu na huu miongozo ambao tumepatiwa katika uteuzi wa viongozi mbalimbali katika mamlaka za serikali za mitaa, mkakati wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika elimu msingi na sekondari, lakini pia na zile changamoto za uboreshaji wa elimu msingi na sekondari, nini kifanyike, ina maana tutapata matokeo mazuri. Na mimi pamoja na wataalam na watumishi wote katika halmashauri tuko tayari, tumepokea na tutatekeleza maelekezo yote ambayo yametolewa katika mwongozo huu na yale ambayo Mheshimiwa utatupatia ili kuhakikisha lile lengo ambalo limekusudiwa katika taifa letu linaweza kufikiwa, na sisi halmashauri ya Lushoto na wilaya yetu kwa ujumla tutaweza kuwa mfano mzuri na wengi watakuja kwa ajili ya kujifunza. Mheshimiwa, baada ya kusema haya, ni neno tu ambalo la utangulizi ili kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri aweze kukaribisha. Asante.
Mwongozo huu wa kuboresha elimu nimeuzindua rasmi katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto leo tarehe 21 ya mwezi wa 9 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Haya yote ilikuwa ni briefing tu, lakini mengi mtayakuta kwenye tufungue sasa tuone na nini. Asante. Kuna wanawake watoto wa kiume wote au ni watoto?
Labda kwa maelezo mafupi, mgeni rasmi, wakati tunakabidhi vitabu hivi vimetolewa vitatu.
Sio kwenda kuweka kwenye kabati.
Tutavifanyia kazi na tutakuwa na neno. Umetupa ushauri hapa kwamba tuta print vingine sasa vya ziada ili tuwape viongozi wetu kama mheshimiwa balozi hapa, ili walau naye awe na rejea na kupata mahali pa kushauri. Lakini niseme tu baada ya sisi kukabidhiwa kama watendaji kwamba baada ya kupokea vitabu hivi tunavitafsiri na kuleta kwako mkakati ambao tutautumia. Tunataka tunapoanza kipindi kinachofuata baada ya shughuli za mitihani, yeyote yule awe na uwezo wa kwenda kukagua shuleni. Awali ilikuwa ni ngumu sana, maana asiye mwalimu anashindwa kwenda kukagua andalio, sijui mazoezi yametolewaje. Lakini tunauandaa mwongozo ambao mheshimiwa mgeni rasmi ukifika pale unauliza tu ufundishaji katika wilaya, ufundishaji katika kata, ufundishaji kwa wiki. Hizo taarifa zote unaweza ukazipata hata bila kuingia darasani, na mambo mengine yatakuwemo kwenye ule mkakati tutawasilisha kwako kwa ajili ya utekelezaji. Naomba kuwasilisha.
Hili ni tatizo kubwa kwa sababu watoto kama watoto, binadamu yoyote asipopata chakula hawezi, akili haiwezi kufanya kazi vizuri. Tatizo la ukosefu wa chakula mashuleni ni moja kati ya sababu kubwa inayosababisha kufeli kwa watoto katika mitihani yao. Nitoe mfano katika shule yangu.
Sisi tunatoa chakula cha mchana kwa baadhi ya wanafunzi ambao wazazi wao wanatoa michango. Tulikaa nao tukakubaliana watoe michango. Ukiangalia maendeleo ya watoto hawa ambao wanapata chakula cha mchana shuleni yako juu kuliko wale wanafunzi ambao hawapati chakula shuleni. Kwa mimi natoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanasaidiana na bodi ya shule na kamati zetu za shule, kamati zetu za chakula tulizoziunda, kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata chakula cha mchana. Kwa sababu mtoto anapopata chakula cha mchana inamwezesha kukaa muda mrefu, na hata kile ambacho mwalimu anakifundisha darasani anakielewa, kwa sababu ameshiba, hana mawazo kwamba akitoka hapa ataenda kupata wapi chakula. Imetusaidia kwa ufaulu mzuri kwa madarasa hasa ya mitihani. Karibu 99% ya wote wanaopata chakula cha mchana wanafanya vizuri.
Kwa kweli tunakabiliana na changamoto nyingi tu kutokana na watoto kutofanya vizuri sana katika wilaya yetu ya Lushoto. Changamoto ya kwanza ni mazingira magumu ya watoto. Watoto unakuta anatoka mbali mpaka aje afike shuleni anakuwa tayari ameshachoka. Kwa hiyo ile akikaa darasani hawezi msikiliza mwalimu kama inavyostahili kwa sababu amechoka. Wengine unakuta ametoka nyumbani hajala, anaanza kusinzia, aidha anaumwa na tumbo. Hiyo ni changamoto mojawapo. Changamoto ya pili ni watoto kutopata chakula shuleni. Kuna baadhi tu ya wazazi wanachangia chakula cha watoto shuleni, lakini wazazi wengine hawawapi kabisa watoto hela ya chakula. Kwa hiyo nao pia inachangia, mtoto hawezi shika chochote kichwani kama ana njaa, kwa sababu hata mimi mwalimu kama nina njaa siwezi kufundisha kama ipasavyo. Umeona? Cha tatu, changamoto iliyopo wilaya ya Lushoto sasa wa vijijini, wazazi wa vijijini wanapenda sana watoto waende kufanya kazi za ndani. Kwa maana inapofika kipindi cha kufanya mtihani, wanawaambia watoto wasiandike majibu sahihi, waandike majibu ya uongo, ili akimaliza tu shule aende za Mombasa kufanya kazi za ndani au Dar es Salaam, ndio hivyo kupotelea mikoani. Na wengine wanawashauri, kwa mfano watoto wa kiume wanawashauri, unafaulu ya nini? Mbona mtoto wa fulani sasa hivi anaendesha bodaboda anapata hela, sasa wewe mpaka uje upate ufaulu lini? Au mbona mtoto wa fulani kasoma mpaka form 4 amefeli, sasa unaenda kusoma ili iweje? Kwa hiyo wazazi pia wanawakatisha watoto wao tamaa ya kutosonga mbele kimasomo. Cha kufanya mimi nadhani kwa upande wa chakula, kama serikali ingeweza kutoa chakula mashuleni, yaani ile mchana watoto wote wapate chakula shuleni, wasiende nyumbani. Tukiachana na wazazi, yawezekana mzazi labda anashindwa kumchangia mwanae kutokana na yeye mwenyewe mazingira magumu. Yawezekana wanapata chakula mara moja, labda chakula wanapata tu jioni, kutokana na hali ya sasa hivi ilivyo ngumu. Kwa hiyo serikali ingesaidia jamii kuwapa chakula watoto shuleni.